Tumepanga pia kuanza ujenzi wa madaraja ya juu. Dar es Salaam itakuwa na maflyover mengi mno. Tumepanga kujenga hayo maflyover pale makutano ya Chang'ombe, Uhasibu, Kamata, Moroko, Mwenge, Magomeni, Tabata, Faya, makutano ya Ali Hassan Mwinyi, Umoja wa Mataifa na Ali Hassan Mwinyi na Kinondoni. Tunajenga pia daraja la Mzinga. Kwa hiyo watani zangu Wazaramo watachagua wanataka kwenda kufungia daraja gani ndoa watakapokuwa wanataka kufunga ndoa. Wazaramo oye! Dar es Salaam oye! Hii ndiyo Dar es Salaam mpya tunayotaka kuijenga. Wakati tunapata madaraka mwaka 2015 tuliwaambia tutaibadilisha Dar es Salaam, tutajenga flyovers. Hakuna mtu aliyeamini. Nikwambia jamani, mimi mtani wenu ninataka niwatengenezee Dar es Salaam ili hata tukija kutafuta Wazaramo uhitaji kutoa mahali, unamchukua tu kwenye daraja. Bado hamkuamini. Leo ninyi watani zangu na wana Dar es Salaam ni mashahidi kwamba Dar es Salaam tunaibadilisha. Na nataka niwahakikishie katika wilaya mpya ambazo miundombinu yake ya barabara haijawa nzuri sana, ikiwa ni sehemu fulani fulani za Ubungo pamoja na Kigamboni, tumejipanga vizuri. Hata baadhi ya maeneo ya Ilala tumejipanga vizuri kutengeneza barabara za lami, mpaka mtu akija hapa akiambiwa atafute barabara ya changarawe aikose Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ni mahali muhimu kwa uchumi wa taifa hili. Tunachowaomba sana wana Dar es Salaam, mnichague kura nyingi sana, muniletee wabunge wote wa CCM, muniletee madiwani wote wa CCM. Nataka niibadilishe Dar es Salaam, na ninyi mnisaidie wana Dar es Salaam, muibadilishe Dar es Salaam kwa kuchagua Chama cha Mapinduzi. Tumechelewa Dar es Salaam, msijaribu kuchagua wapinzani, wananichelewesha. Na ndiyo maana jiji hili la Dar es Salaam lilipokuwa chini ya upinzani nilipata shida sana kutekeleza hata miradi, na saa nyingine ni vigumu hata kufuatilia pesa zimetumikaje. Ninawaomba mniletee madiwani wa CCM wote, mniletee wabunge wa CCM, tuweze kuisukuma Dar es Salaam katika mpango mpya.
Kwa Joni yake, ya tatu kwa pombe yake.
Mikono juu. Wote mikono juu.